Haya ni madhara ambayo wewe mwanamke utayapata ikiwa utatoa ujauzito. Kuna madhara ambayo ni hapo kwa papo, kuna madhara ambayo yatakuja kutokea hapo baadaye. Madhara ya papo kwa papo ni kwamba mwanamke huyu anaweza akapatwa na changamoto ya kutoka damu nyingi na ikapelekea huyu mwanamke aidha akaja kupata magonjwa mengine au uhai wake ukawa umeishia hapo. Madhara ya pili ni maambukizi kwenye via vyake vya uzazi, kwenye kizazi chake. Sawa, uterine infection. Hii inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana ambalo mbeleni linaweza likampelekea huyu mwanamke kizazi chake kuondolewa au asije kupata kabisa ujauzito. Tatu ni uharibifu wa mfuko wa kizazi au shingo ya kizazi. Hapa tunazungumzia kwenye placenta au kwenye pelvic. Hapo wewe mwanamke inabidi uwe makini sana, maanake unapotoa ujauzito hivi vitu huwa unaviweka mashakani na unavileta matatani, ambayo inaweza ikagharimu hata maisha yako kwa ujumla. Mabaki ya mimba, yani mabaki ya kile ulichokifanya ya abortion ile ulioifanya inabaki tumboni, yana akibaki ni tatizo kubwa sana, maana yake hupelekea kuoza na inapooza husababisha matatizo mengine kwenye mfumo wako wa uzazi. Ndio maana kuna wanawake wengi waliotoa ujauzito, ila tokea atoe ujauzito ni kweli alisurvive, ila maumivu yake ya tumbo hadi leo ni kwamba anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo kuwa makini. Wanawake wengine wakitoa mimba hupelekea hedhi zao kukosekana kabisa, period yao kutopatikana au mzunguko wao kubadilika kabisa, na sometimes hupelekea maumivu makali wakati wa period. Hivyo basi, sita ni kwamba hivi huyu mwanamke hukumbana na hali ya maumivu ya mgongo, sawa. Tofauti na hiyo hali ya maumivu ya mgongo, huyu mwanamke atakumbana na msongo mkubwa wa mawazo, kwa sababu anakuwa anajutia kila alichokifanya. Sio hivyo tu, ila vile vile huwa anakumbana na tatizo kubwa sana la hapo mbeleni atapohitaji kuja kupata ujauzito mwingine. Kama we ni mwanamke na umepitia kwenye hali hii, nitafute leo ili niweze kukupatia suluhisho, kwa maana afya yako ni ya muhimu sana, na kumbuka hilo ulilolifanya linaweza likatibika ikiwa utaliwahi.